Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana tulizungumza kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo DIAMOND aliyazungumza kuhusiana na ZARI au kuhusiana na ndoa ya ZARI, ambapo watu wengi sana waliona kabisa kwamba kile alichokizungumza DIAMOND kilikuwa ni very disrespectful, yani ilikuwa ni kama vile amedharau mahusiano ya ndoa. Unajua kuna mahusiano ya kawaida, lakini pia kuna mahusiano ya ndoa, kitu ambacho unatakiwa ukiheshimu kwa namna moja au nyingine. Ukiona kwamba mtu ameoa, basi unatakiwa uwe na discipline the way ambavyo unavyozungumza au unavyomzungumzia. Au ukiona mtu ameolewa the same, pia inatakiwa uwe na discipline kwamba ujue kabisa kwamba okay, huyu ni mke wa mtu, kwa hiyo unatakiwa uzungumze in a certain way, usije ukamuoffend au usije ukafanya vitu ambavyo kama hivi vimetokea. Lakini kwa maneno ambayo aliyazungumza DIAMOND kuhusiana na relationship ya ZARI na SHAKIB ni kwamba alionekana kwamba kama vile ni disrespect kwa namna moja au nyingine, na wadau wengi sana walikuja kuweka maoni yao. Kwa mujibu wa DIAMOND, alikuwa anazungumza na mshikaji na jamaa fulani hivi hatumfahamu, lakini ni mtu ambaye yupo pia katika hiyo series ya Young Rich and Famous ambapo ni reality TV show. Kwa hiyo wanazungumza kuhusiana na vitu ambavyo kweli vipo katika maisha yao by the time. Umeona bwana? Kwa hiyo DIAMOND alikuwa akizungumza na huyu jamaa ana upara, alafu wakati wanazungumza bwana ni kwamba alimuuliza kwamba unajisikia jealous kuona kwamba SHAKIB na ZARI wamefunga ndoa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba SHAKIB na ZARI wamefunga ndoa, ni mtu na mumewe. Sasa DIAMOND alivyoulizwa hivyo, jibu ambalo amelitoa sasa ndio lililokuja kuibua hizo controversy huko mitandaoni, kutokana na kwamba DIAMOND alisema kwamba huwezi ukajisikia wivu kwa kitu ambacho unaweza ukakipata ukiwa unakihitaji. Unanielewa? Narudia, DIAMOND amesema kwamba huwezi ukajisikia wivu kwa kitu ambacho unaweza ukakipata unapokihitaji. Yaani DIAMOND kwa lugha ya Kiingereza alijibu kwamba you can't feel jealous on something that when you want it you can get it. Sasa hilo lilikuwa ni neno baya kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamelitafsiri baada ya DIAMOND kulisema hivyo. Hebu sikiliza hapa.
Jealous on something that you can get it if you want it.
Umeona bwana. Kwa hiyo hilo ni neno ambalo wadau mbalimbali waliona kabisa kwamba hii ni disrespect. DIAMOND amesema kwamba yani yeye hawezi akamuonea wivu SHAKIB kumuoa ZARI au ZARI kuolewa na SHAKIB, kwa sababu ni kitu ambacho yeye anajua kabisa kwamba iwapo kama akikihitaji anakipata. Yani iwapo kama yeye akimtaka ZARI atampata. Sasa je, hii ndio maana watu wakaona kabisa kwamba dai bwana hii jao. Lakini pia kwa upande wa pili wadau wamejisikia vibaya pia kwa upande wa Zuchu kwamba DIAMOND huko anajigamba kwamba anaweza karudiana na ZARI muda wowote. Kwa hiyo hapa kuna page hapa imekuja imeripoti wakaandika kwamba bwana maskini Zuchu. Alafu wakaja wakaelezea hapa, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Alafu pia nitakuelezea the way ambavyo SHAKIB naye pia amereact, amezungumza nini kuhusiana na hivi vitu vyote ambavyo vimehappen. Stay around. Hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba jamani, mimi ni mgeni humu Instagram, eti huyu ndo Ndaro? Kuna mtu ameuliza hivyo kwa sababu bwana aliyemuumiza SHAKIB anafanya wengine wanasafa, maskini Zuhura. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii show inapatikana wapi? Huyu ameuliza. Of course hii inapatikana Netflix. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, viatu vya Zuchu kiukweli kuvivaa huviwezi. Anayeweza kuvivaa viatu vya Zuchu ni Khadija Kopa tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mshaambiwa kabisa ne, ni maagizo, ni maigizo hamuelewi. Kwa sababu bwana Zuchu akubali tu kuwa hii ni kazi kama kazi zingine bas. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, Zuchu na DIAMOND hawa ni watu ambao wataishi milele. Kuna mtu amekuja hapa amecomment anasema bwana, mbona ana confidence hivyo akiwa anazungumza hayo maneno? Kwa sababu kwamba bwana, haya sio maigizo jamani, msituchanganye. Kwa sababu kwamba bwana, kwamba ZARI haja move on, anamtafuta au vipi? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila watu wa Kigoma wana majivuno. Kwa sababu kwa hiyo Mondi anajikuta Thanos au vipi bwana? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mondi just boosted my insecurities. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Mondi amezidi kumfanya asiwe anajiamini. Huyu bidada anasema hivyo, yani kwamba imani yake kwa wanaume inazidi kushuka kila ambavyo anavyomwangalia DIAMOND anachokizungumza. Mambo hayo. Haya, kuna mtu mwingine hapa Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba haya yote kasababisha Sara. Kuna mtu kwamba bwana huyu DIAMOND anadharau. Kwa mtu anasema bwana Rose Rose and Rose. Kuna mtu anasema bwana ukute wakati anafanya hiyo interview Zuchu alikuwa yuko pembeni. Kwa hiyo jamani, acheni kujishadadia haya mambo. Umeona bwana eh? Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. Lakini ukiachana na hilo sasa, tukija kwa upande wa SHAKIB, SHAKIB bwana katika hiyo hiyo series humo ndani ni kwamba SHAKIB bwana amekutana na ZARI humo, alikuwa kwenye swimming pool akawa anazungumza na SHAKIB, akawa anamuuliza kwa sababu kuna moment ambayo SHAKIB alikuwa akizungumza na DIAMOND. Sasa moja kwa moja ZARI akawa anamuuliza SHAKIB kwamba ni kipi ambacho ulikuwa unazungumza na DIAMOND, ambapo SHAKIB sasa ndo aka express feelings zake the way ambavyo anavyojisikia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hususan vinavyomhusu DIAMOND na ZARI. Umeona bwana? So kwa mujibu wa SHAKIB ameeleza wazi kabisa kwamba kitu ambacho amezungumza na DIAMOND ni kuhusiana na boundaries. Yani asivuke mipaka. Yani kwamba SHAKIB amesema kwamba alichozungumza na DIAMOND ni kwamba amemwambia DIAMOND asivuke mipaka. Kama yeye anafahamu kabisa kwamba DIAMOND na ZARI wana watoto, hawezi akalizuia hilo na hawezi akalibadilisha hilo. Ila kitu ambacho yeye anachokitaka ni kwamba DIAMOND akumbuke kwamba kuna mipaka, huyu sasa hivi ni mke wake na mambo mengine kama hayo. Lakini pia vile vile ni kwamba SHAKIB pia amemgeukia ZARI na kumwambia kwamba kitu ambacho alichokinotice kutoka kwa ZARI ni kwamba pale ambapo anapokuwaga na DIAMOND anasahau kabisa kama kuna SHAKIB. Yaani kwamba akili ya ZARI anapokuwa na DIAMOND anasahau totally. Anasahau totally kwamba kuna SHAKIB, yani kwamba yeye ni mke wa mtu, anajisahau. Na ni kitu ambacho SHAKIB ameweka wazi kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza, kinamfanya asijisikie vizuri, anajisikia vibaya sana, maana akimwangalia ZARI akiwa na DIAMOND anaona kabisa kwamba ZARI anasahau, waga anajisahau kabisa kwamba ana mpenzi au ana mume. Umeona? Kwa hiyo SHAKIB amedai kwamba huwa anajihisi kwamba anasahaulika pale ZARI akiwa na DIAMOND. Nadhani utakuwa umeelewa. Umeona bwana? Yeah. So ZARI ni msichana muelewa pia vile vile baada ya SHAKIB ku express feelings zake.
You make me feel like you've forgotten about me. I know.
Umeona? Kwa hiyo ZARI bwana, kitu ambacho hata mimi pia nimependa ni kwamba ameomba radhi na pia vile vile amemshukuru SHAKIB kwa kumpa nafasi nyingine ya ZARI kujirekebisha. Umeona? ZARI tajiri na kila kitu and all that, ana fame na nini, lakini anajitambua kiasi kwamba anamuomba radhi SHAKIB kwa sababu anaona kabisa huyu ni mume wake, amechagua kuwa na yeye, na lakini kuna vitu ambavyo amevifanya vimemkwaza. ZARI ameamua kuomba radhi. So ni kitu ambacho wadada wengine wanatakiwa wajifunze kwamba ZARI pamoja na lifestyle ambayo yuko nayo, lakini yuko very humble mbele ya SHAKIB. So it is what it is. Shout out kwake SHAKIB, shout out kwake ZARI, shout out vile vile kwa DIAMOND Platnumz kwa kuchangamsha huu mji. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.